Mimi ni mama wa watoto watatu, wawili ni mapacha wa kwangu na mmoja ni wa marehemu kaka yangu ambaye namlea kama mwanangu. Watoto wote wana miaka 9 na wamemaliza darasa la 4. Mwanzo walikuwa wapo day, lakini kutokana na sheria za shule kuwa wanafunzi wa darasa la 4 wana mitihani, basi ni lazima kukaa bweni. Nilikuwa sitaki lakini nilikubali kwani shule wanayosoma ni nzuri na ufaulu ni mkubwa, hivyo niliogopa kama wakibaki nyumbani watakataliwa kuendelea na hiyo shule. Walienda na kukaa huko. Baada ya kurudi likizo, mimi na mume wangu tukawa tunaongea kuhusu kuwahamishia boarding kwani niliona kama ndio watasoma vizuri. Basi wakati tunaongea, mtoto wa kaka yangu alisikia, niliona kama vile anaogopa, akawa kama vile hataki, mimi nikahisi ni kwa kuwa kazoea nyumbani. Usiku nina kawaida ya kwenda chumbani kwao kuona kama wamefunga milango. Wakati nakaribia nikasikia wanaongea, mtoto wa kaka alikuwa akiwaambia wanangu kuhusu kwenda tena boarding, wakawa wanakataa. Mtoto wangu mmoja akasema yeye hawezi kurudi huko, ni bora asisome kabisa. Katika kuongea walikuwa wanamzungumzia mwanafunzi mwenzao ambaye amekuwa akiwaingilia kinyume na maumbile kipindi hicho wakiwa boarding. Mimi siendi matroni, ukimwambia anakugombeza, mimi sitaki kwenda huko. Mtoto wangu alikuwa analalamika. Nilisikiliza nikaona kama utani, nikaenda kumwamsha mume wangu na kumwambia, alikuja kusikiliza bado walikuwa wanaongea. Nilimwambia tusiwashtue, wakaongea mpaka wakapitiwa na usingizi. Asubuhi niliamua kumuita mmoja mmoja na kuongea naye kirafiki. Wote waliongea kitu kimoja, kwamba wakiwa bweni kuna mwanafunzi mwenzao ana tabia ya kuwafuata usiku na kuwaingilia. Mmoja aliingiliwa mara 3, mwingine 4 na mwingine mara 5. Mara mbili walimwambia matroni, lakini hakufanya kitu chochote zaidi ya kuwatishia wasimwambie mtu, la sivyo watafukuzwa shule. Niliwauliza ni wao tu wanaingiliwa, wakajibu hapana, hata watoto wengine wadogo wanafanyiwa hivyo hivyo na mtoto huyo huyo, lakini hawajafanya chochote. Iliniuma sana, nilihisi kuchanganyikiwa. Mimi na mume wangu tulienda shuleni kuongea na walimu, lakini walijifanya kama hakuna kitu kama hicho kimetokea. Hakukuwa na ushahidi. Watoto kupimwa iligundulika kuwa pamoja na kuwa hawajaharibika, lakini walishafanyiwa hivyo vitu. Tumeamua kuwahamishia wenetu shule nyingine na kuwaweka dai, lakini nimeamua kuwaelezea ili angalau kisa changu kiwafundishe wazazi wengine.